Sports Update. Hii ni Shingo TV na hii ni Sports Update. Nimekutana na mdau wa soka la Tanzania, hususan ni mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Hapa tunaenda kuzungumza ya kimichezo kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African kutoka Yanga na kuelekea upande wa pili. Hapa nazungumzia Azam wana Lambalamba. Yeye ameliona vipi hili kwa upande wa Fei kwenda Azam? Ni timu ambayo inastahili yeye kuwepo pale ama Yanga ni pengo gani ambalo limetokea baada ya kuondoka kwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African? Imekuwa vuta ni kuvute baada ya rais, kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kusema kwamba kaeni chini muyamaliza. Hapa niko na mwenyekiti wa kijiwe hiki, lakini leo hatupo hapa kwa ajili ya kijiwe. Hapa leo nipo mimi na yeye tu tunazungumza ya kimichezo. Ndugu yangu, habari za wakati huu?
Habari nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Siku imeisha salama. Tupo salama ndugu yangu.
Sasa hivi ni muda mchache ama masaa 5 yaliyopita klabu ya Dar es Salaam Young African wameweza kumuuza kiungo wenu mshambuliaji Fei Toto kuelekea Azam. Kwanza tuanze kwa upande wako wa timu yako, ni wakati sahihi Feisal kutoka Yanga?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia swala hili kulimaliza salama, na ninawashukuru uongozi wa Yanga kwa kupitia rais, na nashukuru uongozi wa nchi kwa kupitia Rais Dr. Samia, mama yetu mpendwa kabisa, kwa kufanya busara kumaliza swala hili. Kwa upande wangu binafsi mimi nashukuru hili swala limeisha kwa usalama, kwa sababu hili swala lilikuwa linatuumiza kichwa, especially sisi wana Yanga, lilikuwa linatukera, lilikuwa linatunyima usingizi. Na kuhusu kuondoka, mimi kwa upande wangu mimi naona bora lile swala limeisha, kwa sababu Feisal kaondoka na mimi binafsi kanifanyia kama surprise kuondoka kwenda Azam. Mimi nilitegemea ataenda Lunyasi. Nilitegemea ataenda Simba, lakini kaenda Azam. Kwa upande wetu sisi Yanga, au kwa mimi mwana Yanga au mwanachama wa Yanga, mimi nashukuru ili swala limeisha, na alipoenda huko basi tuone kila laheri, tuone itakuwaje, lakini kwa upande wetu sisi Yanga, sisi tunashukuru ili swala limeisha, maana lilikuwa linatuumiza kichwa, lilikuwa linatunyima usingizi, anaenda wapi, anakuaje, si nini, tunashindwa kufanya mambo yetu ya mambo makubwa, mashindano ya kimataifa, kila swala mashindano ya kimataifa ikaribia, yule bwana swala lake linakaribia, basi tunashukuru Mungu swala limeisha.
Tuanze hapa kwanza kwenye mkataba wa makubaliano kati ya Azam na Yanga, kuna kipengele kinasema kwamba asiuzwe kuelekea Simba. Kama mkimuuza basi asiende Simba. Kwa nini kipengele hichi kimewekwa kwenye ule mkataba? Unadhani tahadhari hipi Yanga wao wameiweka hapa? Kama kumuuza basi msimuuze aende Simba, muuzeni timu yoyote. Mnaiogopa Simba sana kwenda kumsajili Feisal?
Kwanza Yanga kuongea maneno hayo sio kosa, na Yanga kusema vitu hivyo pia sio makosa, kwa sababu yule ni wasimu wetu, ni adui wetu wa kisoka, lakini huwezi ukampelekea silaha ya kijeshi ukampelekea atakuzuru tu. Na Feisal tunamjua akiwa kwenye 18 anakumaliza, anapiga bunduki kama aliwapiga Mwanza kule, anakumaliza. Sasa Kama ile sawa, kama kile ya Kibu Denis na au kama ile ya Mwanza ile wamaliza kule ya Mwanza ile.
Kama ile ya Kibu Denis pale Taifa.
Unaikumbuka ile?
Naikumbuka.
Ile alopiga ile mashine.
Na ile Kibu Denis pale Taifa unaikumbuka?
Zote nazikumbuka, lakini mimi naikumbuka vizuri ile ya Mwanza ile.
Hata mimi naikumbuka ile ya Taifa pale.
Zote nzuri, lakini mimi kwa binafsi siwezi kumpa adui yangu silaha. Ile silaha ingetuzuru, na kipengele hichi kukiweka kama msimpeleke kule, ile ni kuzuia silaha. Ni kuzuia kwamba bwana huyu msije mkampeleka huku. Ila kama itatokea ataenda, lakini unajua wale mahasimu, wale marafiki, kama watampelekea basi, lakini sisi kwa upande wetu tulikuwa tunataka asiende Simba.
Lakini unaposema kwamba ile ni silaha asiende Simba, hata Azam naye pia ni silaha, kwa sababu Azam naye pia anashiriki michuano hii hapa Tanzania.
Azam tunajuana, Azam sisi mpaka sasa hivi tumeshacheza mashindano tumecheza ligi kuu FA, tumecheza Mapinduzi. Ana maajabu kwa Yanga.
Hana maajabu.
Ana maajabu. Bora ile silaha bini ingestuka ingeenda Simba, lakini kwa pale haina maajabu. Na pale yani pale kaenda kwanza, kaenda kupata, yani kaenda kufuata hela.
Huyo hana maajabu yote. Anafuata hela.
Kaenda kufuata hela na kipaji chake sijui kama kitaendelea, kwa sababu katika timu kubwa Simba na Yanga ndo kwenye kimataifa, kwenye kuuza wachezaji, kwenye kuonekana Uende Simba, uende Simba, uende Yanga. Lakini yule kaenda kule kafata hela na sijui nani alomshawishi, lakini kwa upande wetu sisi Yanga tumeshukuru kwenda kule. Kwa sababu kama angeenda upande wa pili angetuletea matatizo.
Na nyie mngehofia hilo.
Angetuletea matatizo. Fei Make sikaleta jeuri, angetaka ile jeuri ilete uwanjani sasa. Sasa ile jeuri kuleta uwanjani ndio itasababisha matatizo. Sisi hatutaki matatizo, angetuua kwa pressure.
Tuachane na hayo. Ukipewa nafasi ya umzungumzie Feisal, ukiambiwa Feisal ni mchezaji wa aina gani, unaweza ukamzungumziaje?
Feisal ni yule sio box box midfielder. Yule ni mchezaji ambaye unatakiwa uwe na viungo ambao chini wanaweza kucheza, kama mfano kama alipoenda pale akicheza Isandala, akicheza na Akaminko, juu kamweka Feisal, kama watatafuta forward ambazo zenye uchu, forward ambazo zinajua magoli kama Fiston Kalala Mayele, zinaweza kuwasaidia. Feisal ni mchezaji ambaye anaweza akakupa matokeo muda wote, tena matokeo ya kushangaza, tena matokeo yasiyotegemea. Feisal mnaweza mkacheza ovyo, lakini akaja kufanya hatua lake moja tu mpaka kaacha midomo wazi. Tukichukulia mfano kama mechi tuliocheza si Yanga, tumecheza na Azam msimu huu tumewafunga bao 3-2. Feisal kafanya maajabu yake, katumia uwezo wake binafsi, katumia mguu wake, katumia mashuti yake, katumia uwezo wake kupiga, kwa sababu kupiga pia kuna uwezo, sio kupiga piga tu. Hata Shua Boy anapiga lakini apigi kama Feisal. Hata Mzamiru anapiga lakini apigi kama Feisal. Fiston Mayele anapiga lakini apigi kama Feisal. Feisal ana uwezo wa kupiga na anatumia maamuzi yake kuwapa matokeo. Ana maamuzi fulani hivi anawasaidia timu. Kwa hiyo yule nikiweza kumuelezea kwamba Feisal ana umuhimu fulani kwenye timu, lakini sio mkubwa sana, ana maamuzi yake fulani ambayo anasaidia timu.
Lakini umetoa sifa za Feisal hapo. Tukizichukua hizi sifa tukizipeleka pale Yanga, mna mtu ambaye ana kaliba ya Feisal?
Kaliba Feisal yupo, lakini ana vigezo vile ambavyo vinaweza kumfikia Feisal moja kwa moja. Feisal unajua hata kama umuoni dakika 90 anaweza akafanya tukio lake moja, watu wote mkiondoka mnaimba pale Feisal, Feisal, mkawa mnaimba Feisal. Nakukumbusha kuna mechi moja tulicheza, tulikuwa na Ruvu Shooting, sio kama sio msimu huu, msimu uliopita, mpaka dakika 88 bila bila, na ile ilikuwa prison mpaka dakika 88 bila bila, na ile mechi siko tunataka wana Yanga, tulikuwa tunataka tupate pointi 3, lakini yule bwana kule kupiga piga kwake Mwenyezi Mungu akasaidia, kapiga na alianzia benchi, kaingia Nabi kaonyesha maajabu.
Tanzania Prison. Na alianza benchi.
Feisal ana maajabu yake fulani, kama tukirudi kwenye dini, yani kama Musa, kama fimbo ya Musa ile inaenda, maana anapiga baharini, bahari inachanua namna hii.
Yeye na maajabu yake.
Feisal kama fimbo ya Musa. Sasa sisi kwa wana Yanga, binafsi mimi nilikuwa nampenda, binafsi mimi nilikuwa namkubali, lakini alipoenda kule ndo kanifurahisha zaidi bila kuliko kwenda Simba. Simba angetuletea matatizo.
Yaani Simba angeenda?
Angetuletea matatizo na kule kupiga kwake. Mfano unakutana Simba na Yanga, juu una Feisal, una Chama, hapa chini una makolokolo fulani hivi.
Kina nani makolokolo?
Sijui kuna makolokolo yatawekwa, kuna makolokolo fulani. Hao watu wote hatari mbele, kuna Chama namba 10, Feisal namba 10. Hao wote ukimweka pale mbele anakupa maajabu. Lakini Feisal maajabu yake kwenye mechi kubwa anaweza akaamua. Feisal anapiga, Feisal anapiga pasi za mwisho, Feisal kukaba tu ndio sio mkabaji.
Sio mzuri.
Sio mzuri, lakini kwa maajabu akisema leo nataka niwape timu yangu ushindi, anaonya. Feisal wakimtumia vizuri Azam wanaweza wakapata faida kubwa kuliko sisi Yanga.
Kuna kipindi kimoja kauli ya kocha Nabi alisema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye anawakubali kwenye kikosi cha Yanga namba 10 alimsema Feisal. Unadhani kwa ubora ambao alikuwa nao Feisal akienda kuonesha katika kikosi cha Azam, tunaiona wapi Azam?
Yaani mimi kiusema kweli naungana na Nabi. Unajua mimi mwenyewe Feisal namkubali na akaondoka nimeumia. Ingekuwa amri yangu, ingekuwa narudia tena, ingekuwa amri yangu Feisal angebaki. Feisal kama nilivyokupa sifa zake. Feisal anakupa mambo mengi uwanjani. Feisal ukimtuma bwana, mechi hii tumezidiwa, tumekabwa, mjaribu kufanya maamuzi yako binafsi ambayo anaweza. Feisal unajua di Fiston Mayele anamkubali kwa sababu gani? Fiston Mayele anamkubali Feisal kwa ajili ya maamuzi yake. Feisal anaweza akasema bwana, sasa hivi mimi napiga mashuti yangu matatu tu, moja ili ndani na likilenga goli ndani. Feisal likilenga goli ndani. Feisal anakubaliwa na Nabi kwa sababu Feisal ana maamuzi. Yana maamuzi haraka na maamuzi yenye faida. Sisi tuna viungo pale, kuna Mudasiri, kuna Shua Boy, Kuna Yannick Bangala, kuna Khalid Aucho pale Yanga Afrika. Lakini hao wote wanacheza vizuri, lakini kuna maamuzi ambayo ya Feisal mfano ya kupiga ya kuamua mechi wale hawana. Juzi tumemwona Sure Boy ndo kafunga juzi goli tangia aje Yanga.
Moja.
Goli moja juzi tumemwona Sure Boy. Na kiungo mzuri huyo. Na kiungo bamia huyo. Umeona? Tunamwona Mudathir anasaidia timu, anakaba na ball balance, ana nguvu, ana mapafu ya mbwa. Lakini apigi. Khalid Aucho anapiga PlayStation pasi zile, pasi za mwisho, anapiga, anakaba, mtulivu uwanjani, lakini apigi. Feisal apigi, anapiga lakini muda mwingine akakukabi, lakini hilo ndo faida ya kuwa na Feisal. Feisal Yanga walipofika sasa hivi, kama Nabi anamkubali. Yaani Nabi kumkubali Feisal sio tatizo. Nabi anakubali kitu kizuri. Nabi juzi hata juzi ukiingia kune peji yake kamlalamikia Baka, umetoa penalti ya Algeria pale pale akutakiwa kufanya vitu kama vile. Wewe sasa hivi ushakuwa mchezaji mkubwa. Nabi anakubali kitu kizuri. Ushanifahamu?
Bali mradi
Yaani ukimwona Nabi anamkubali mchezaji, ujue ana kitu huyo, anafika mbali.
atafika mbali. Tukiachana na hapo, labda kwenye kikosi cha Azam, Feisal ameenda kule pale, kuna Isa Ndala, uliniambia kuna James Akamiko, ukichanganya na Feisal pale pale mbele, kama atasimama Idris Mbombo ama nani yule mchezaji wa nani huyu Dube, Prince Dube akisema pale mbele, mimi na imani kwamba naiona Azam itakuwa bora zaidi. Tunamuona Feisal wapi kimataifa? Maana kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza kwa sababu Simba na Yanga ndio vilabu pekee ambavyo vinavyokupa ile nafasi ya kuonekana kwa michuano ya kimataifa mbele. Lakini Feisal ameenda pale. Azam msimu uliopita walitolewa na wale Al Akhdar ya pale Tunisia, kitu kama hicho. Azam haifiki mbali michuano ya kimataifa. Huoni labda kiwango cha Feisal pale alipoenda kinaenda